الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, baada ya kuashiria al-isti'adha na al-basmala, leo tutakuwa ni wenye kuanza aya ya kwanza katika Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, musitangulie mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wattaqullah, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha sami'un alim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Suratul Hujurat, kama ada ya Qur'ani, kila sura inakuwa ina tanasub, ina mafungamano na sura zinazotangulia. Sura iliyokuja kabla ya Suratul Hujurat ni Suratul Fath, na sura iliyokuwa kabla Suratul Fath ni Surat Muhammad. Na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hizi mbili amezungumzia kwa mapana na marefu daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na makana na manzila ambayo kwamba amempa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kueleza nubuwa daraja yake ni ipi, na akafafanua kwa urefu khasais ambazo kwamba amempa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fathi aliyompa ambayo ni mwanzo Surat al-Fath mpaka mwisho kufikia kuisha kwa kutaja jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuanza Surat al-Hujurat akisema Muhammadun Rasulullah walladhina amanu ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Baada ya kumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallama, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufundisha namna ya kuwa na adabu na huyu bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kana kwamba atuambia, maadamu mshajua daraja yake, manzila yake ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kiumbe kama hichi madamu daraja yake ni kubwa, kinastahiki mtu awe na adabu nacho. Ndio anakuja hapa katika Suratul Hujurat anatufundisha al-adabu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na sababu ya aya hii kuteremka ama hizi aya za mwanzo kuteremka ni kuna mabwana walikuja, na hii imeitwa Hujurat kutokamana na neno hujurat ambalo kwamba ni wingi wa hujra. Hujra ni chumba, hujurat ni vyumba. Walikuja watu kutoka kwa Banu Tamim wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wanatoka huko jangwani katika wale A'rab mabedui, walikuja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokamana na ghilza waliokuwa nayo.
Roho ama nyoyo ngumu waliokuwa nazo, tabia zao zajulikana. Watu wa Arabu, watu mabedui wale, wakawa wanamuita Mtume sallallahu alayhi wasallama kwanza wakati wa kupumzika, Mtume amepumzika, wao wanamuita. Pili, wanamuita Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa jina lake kavukavu, Muhammad Muhammad, na hiyo ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum li ba'd, msijalie ama msimuite Mtume sallallahu alayhi wasallama kati yenu kama mnavyoitana nyinyi wenyewe. Si adabu kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake moja kwa moja, lazima utie kitu chochote kabla yake. Mabwana hawa wakaja wakawa wanamuita Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa sauti kubwa, ndo zikaja hizi adabu zikateremka kufundishwa wao na sisi tutakaokuja baada yao. Mabedui walikuwa na jafaa, na hii ni maumbile yao. Haya ni maumbile yao kutoka zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati huu. Yoyote atakayekwenda kwa mabedui ataona zile tabia zao zilivyokuwa ngumu. Wao wanapenda shida, kila kitu atakutumia miguvu. Ndivyo walivyo mabedui, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Sunan ya Abu Daud akasema, man bada jafa, man bada, anaishi katika kule ubeduini, anaishi ubeduini, jafa, huwa na moyo mgumu. Tabia yake, maumbile yake yanakuwa ni mazito, hachukuliki kama wanavyosema wenyewe. Man bada jafa. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alghildhatu fi ahli al-ibli au inda ahli al-ibli warriqatu wallinu inda ahli al-ghanam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema uzito upo kwa nani? Kwa ahlul ibli, wale wenye kuchunga ngamia. Wenye kuchunga ngamia ni nani? Ni mabedui, wale walioko jangwani. Na huku walioko mjini ni wenye kuchunga mbuzi. Asema arriqa ipo kwa wale wenye kuchunga mbuzi. Na ndio hapa tunapata hikma kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama akatufundisha tutawadhe tunapokula nyama ya ngamia. Manake hili linashangaza wengi. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ipo imethubutu, Mtume asema mkila nyama ya ngamia tawadheni. Taib, kwa nini tutawadhe tukila nyama ya ngamia? Na kwa nini ngamia bidhat? Kwa nini wasiwe wanyama wengine? Siri iko wapi? Siri iko hapa katika ugumu wa watu wa ubeduini. Nyama ya ngamia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anabainisha, asema ngamia umbile lake ni umbile la kisheitani, umbile lake ni umbile la kisheitani, yani ni mwingi wa kukasirika. Akikasirika utakuta macho yake ni mekundu. Na maadamu ana umbile la kishetani, ina maana wewe mwanadamu unapokuja kumla yule ngamia, ile athari ya kishetani inaingia katika mwili wako. Athari ya kishetani inaingia katika mwili wako. Sasa ili uiburudishe ile athari katika mwili wako, ndio unaambiwa utawadhe. Hii ndio siri ya kuambiwa tutawadhe tukila nyama ya ngamia. Kama vile tulipoambiwa tutawadhe tunapokuwa na hasira. Mtume ametufundisha pia hilo, mtu akiwa na hasira aende akatawadhe, hasira yake itatulia. Kwa nini? Kwa sababu hasira ni athari ya kisheitani. Sasa ukienda ukitawadha, yatuliza ile athari ya kisheitani. Tunaambiwa joto likiwa kali sana, min faihi jahannama, ni athari ya mvuke wa jahannama. Faabridu bilwudhu, itulizeni kwa kutawadha. Kwa hivyo chochote kinachotokamana na athari ya jahannama, na sheitani ameumbwa na moto, chatakikana kitulizwe na nini? Na kutawadha. Ndivyo au ndipo tulipoambiwa tukila nyama ya ngamia tutawadhe ili iondoke ile athari ya sheitani mwilini. Wale mabwana mabedui, kwa kuwa ni wingi wa kula nyama ya ngamia na wakila hawatawadhi, ile athari hubakia ndani ya mwili wao. Ndipo pale tunaona wana ghilza, nyoyo ngumu, kila kitu wataka shida.
Ikhwata al-imani wal-Islam, hawa mabwana walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakafanya huu ukosefu wa adabu, ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hizi ayat kutufundisha al-adab kwanza maa Allah, kwa sababu hapa ametanguliza la tuqaddimu baina yaday la wa rasuli. Kwanza al-adabu maa Allah. Kwa nini al-adabu maa Allah? Kwa sababu ukishakuwa na adab maa Allah ndio utakuwa na adab na Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye ndiye aliyomtumiliza, yeye ndio alompa daraja ya juu, yeye ndio alomuinua manzila yake. Kwa hivyo kwanza al-adabu maa Allah. Ikiwa una adab na Mwenyezi Mungu huwezi kwenda kumkosea adabu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tuweni na adabu na Mwenyezi Mungu, alafu tuweni na adabu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio tutaweza kushika njia ya sawa. Al-adab, wanazuoni wanasema muqaddamun ala al-ilm. Siku zote adabu hutangulizwa kabla elimu. Yani mtu atakikana ajifundishe adabu kabla ya kujifundisha elimu, na hili ndilo tulolikosa katika jamii yetu. Wengi siku hizi mtu anashughulika na elimu lakini adabu hana. Somo la akhlaq kama tulivyoashiria limewachwa katika madaris mingi, halisomeshwi. Siku hizi mtu mzima akizungumza na mtoto, mtoto humtolea maneno mazito mazito, hana habari. Adabu iko wapi? Zamani watoto wakikulia, mtu mzima hata kama hamjui, akifanya kosa mtu mzima yule akampiga, hukaa kimya, manake anajua yeye amekosa na yule ni kama babake yuko sawa, amrekebishe. Na ajua mimi nikienda kwa babangu kushtaki nitaongezwa kichapo, nitapigwa zaidi. Akhlaki ilikuwepo, lakini akhlaki iko wapi sasa hivi? Adab imekwenda wapi? Tukaipa kipaumbele elimu kabla ya adabu, ambapo salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wale wema waliotangulia walikuwa wakitanguliza adabu kabla ya elimu. Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak radiyallahu anhu alikuwa akisema ta'allamtu al-adaba 30 sana thumma ta'allamtu al-ilma 20 sana, nilijifundisha adabu miaka 30, baada ya hapo ndo nikajifundisha elimu miaka 20. Sasa hebu tasawwar, miaka 30 mtu amekaa anajifundisha adabu, ndipo pale wakafika daraja za juu. Kwengine anasema Abdullah ibn al-Mubarak asema kada al-adabu yakunu thuluthay al-ilm, imekaribia adab kuwa ni thuluthi mbili za elimu. Ina maana ukishapata adabu ushapata thuluthi mbili za elimu, baadaye unakuja kukamilisha thuluthi ya tatu, ndipo pale unakamilika. Lakini una elimu huna adabu, thuluthi mbili huna. Na ndipo pale akasema tena al-Imamu Abdullah ibn al-Mubarak asema nahnu ahwaju ila qalilin min al-adabi akthar mimma nahtaju ila kathirin min al-ilm. Asema sisi tuna haja tuwe na adabu chache kuliko tulivyokuwa na haja tuwe na elimu nyingi. Yani ni bora kwetu sisi tukawa na adabu hata kama ni kidogo, lakini iweko adabu kuliko kukosekana adabu kuwe na elimu nyingi. Itakuwa ina maana gani? Al-Imam Sufyan al-Thawri katika Salafu Salih anasema kanu, walikuwa wale waja wema, la yukhrijuna abnaahum litalabi alilmi, hawawatoi watoto wao kwenda kutafuta elimu, hata yataadabu wa yataabadu 20 sana, mpaka wajifunze adabu kwanza miaka 20 wakae wajifunze adabu. Ndipo pale tunapata maimamu wakubwa wakubwa kama al-Imam Ibn al-Qasim. Huyu ni mwanachuoni mkubwa na ni mwanafunzi mkubwa wa Imam Malik. Ibn Qasim asema nimekaa kwa Imam Malik miaka 10, thamaniyatun fil adabi wa ithnatani fil ilmi, miaka 8 mimi najifundisha adabu. Katika miaka 10, miaka 8 nimekaa najifundisha adabu, alafu miwili iliyobakia nikajifundisha elimu. La kushangaza, msikize asemaje baada hapo.
Asema fawadidtu an law kanat kulluha adaba, nikatamani lau miaka 10 yote nimekaa najifundisha adabu, hata ile minane ilikuwa haitoshi. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Ndipo pale anakuja al-Imam ash-Shafi'i radhiyallahu anhu, anasema ninapokuwa mbele ya shekhe langu al-Imam Malik, nafungua waraka, nafungua safha ya kitabu pole pole, nikiweka chini pole pole, sitaki nimuudhi shekhe langu kwa kusikia sauti ya waraka, sauti ya karatasi. Ilifika daraja hii, sitaki nimuudhi shekhe langu. Angalia adabu ilifika daraja gani. Sitaki shekhe audhike kwa sauti ya safha. Safha ina sauti gani? Sauti ndogo sana, lakini angalia daraja ya adab walipofika ndani yake. Hisham ibn Ammar, mmoja katika salafu salih, atoa kisa chake, asema tulipata habari kwa Al-Madina Al-Munawwara kuna mwanachuoni mkubwa sana ambaye ni Al-Imam Malik, Imamu Dari al-Hijra. Asema tulipopata habari kama hii, nikawa na azima nataka kwenda kusoma kwake. Nikazungumza na babangu, sina uwezo. Asema babangu akauza nyumba ili mimi nitoke niende kwa Imam Malik nikasome. Asema akanipa dinari 20. Dinari ni ya dhahabu wakati huo. Nikaenda mpaka kwa Imam Malik, nikafunga safari mpaka kwa Imam Malik. Nikifika katika majlisi yake, akawa anasomesha hadithi. Kila mmoja anauliza swali. Asema ilipofika zamu yangu nikamwambia Imam Malik, hadithni, nipe na mimi hadithi. Asema Imam Malik akanirejeshea mimi swali, akanambia hadithni anta, nipe wewe hadithi. Asema nikawa mkali. Asema nipe wewe, mimi nakuja hapa kwako, nataka kuchukua kwako, nipe wewe. Imam Malik asema nataka kwako, nipe wewe. Ndio baadhi ya mashaikh kwanza huwalea watoto wao katika adab kutoka siku ya kwanza. Wanazuoni ndivyo walivyo, wataka kumwangalia kwanza huyu ni mtu sampuli gani, nijue namna ya kumpeleka. Kama yule bwana mmoja asikia kuna shekhe mzuri, shekhe amejaa ilmu, akatoka akafunga safari kwenda kumsikiliza. Akifika pale anamsikia shekhe anasoma baiti maarufi, asema wa ana sharru nnasu in lam tafu anni yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasu in lam tafu anni, watu hudhani mimi ni mwema na mimi ndio mwovu zaidi, madamu ikiwa sitopata maghfira yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana alipomsikia shekhe anasema wa ana sharru nnasu, na sawa ni wa ana sharru nnasi, sehemu ya kasra ameitia dhamma shekhe. Yule bwana akatoka pale pale katika darsa akasema, shekhe gani huyu, hata na hawajui jambo dogo, mudhafu na mudhafu ilai, vitu vya kwanza vinavyosomeshwa wanafunzi, sharru nnasi, mudhaf na mudhaf ilai. Mudhaf ilai atakana iwe majruri, itiwe kasra, huende kuitia dhamma, alafu nasifiwa, natoka mbali huko mpaka kuja kwake. Yule bwana akainuka akaenda zake, akaenda akirudi kwao huko, baada ya muda akasikia tena sifa za yule shekhe, sifa zikazidi, shekhe mwanachuoni, alama na nini. Akasema basi ngoja nikajaribu tena. Akifika pale shekhe akamuona, aikumbuka ile sura katika darsa, ikaja ile beiti tena, akaileta tena ile shekhe kusudi, akasema yadhunnu nnasu bi khaira wa ana sharru nnasi in lam ta'fu anni. Akaileta kwa usawa safari hii kwa kasra. Yule bwana akatulia, ndo akakaa kwa uzuri pale, akasema sasa nishafika. Shekhe akabakia kucheka, akasema minan nasi unasun yadhhabu bihimul kasra yadhhabu bihimul dhamma wa yati bihimul kasra. Kuna watu hupelekwa na kasra wakaletwa na dhamma, ama hupelekwa na dhamma wakaletwa na kasra. Ashangazwa na fi'li yake. Mwanafunzi hatakani awe hivyo, lazima awe na adabu na mashaikh. Hata kama umeona amekosea, huenda akawa ametaguka, huenda akawa ameteguka, ama amefanya kusudi ataka kukuangalia wewe, huenda vipi, ama utakuwa utareact vipi. Sasa Hisham ibn Ammar amwambia Imam Malik, nihadithie wewe, mimi sikuhadithii. Imam Malik akaona hapa paonesha hapana adabu, pataka kulelewa hapa, akaamrisha apigwe fimbo 15. Wakamchukua jamaa pale, wakaenda wakamchapa fimbo 15. Hisham ibn Ammar asema Baada ya kupigwa nikarudi katika majlis ya Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra. Asema nikifika pale nikawa mkali zaidi. Mimi ninatoka nilipotoka, babangu ameuza nyumba ili nije kusoma, nafika hapa waje kunidhulumu, badala ya kunihadithia wanipiga. Sitokubali mimi, nitakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu dhulma kama hiyo ulionifanyia. Imam Malik amwambia, sasa kafara ya dhulma hiyo ni nini? Niambie kafara mimi nikupe nitoke katika hiyo dhulma. Amwambia kafara yake kama ulivyonipiga fimbo 15 unihadithie hadithi 15 za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik amekaa atabasamu. Imam Malik akakaa akampa hadithi 15, hadathana fulani na fulani, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yule bwana asikilia utamu wa ilmu. Ikifika 15 Imam Malik akamwambia tushamalizana, amwambia ya Imam, amrisha nikachapwe tena uje unipe hadithi zingine. Wacha ukanichape tena ili nije nitake kafara hapo unipe hadithi zingine. Ikawa ni sababu ya kuwa na adab na shekhi lake. Kwa hivyo al-adabu muqaddamun ala al-ilmi. Adabu hutangulizwa kwanza, mtu hutafuta adabu. Ndipo hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha al-adabu ma'a Allahi wal-adabu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Vipi mtu atakuwa na adab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuwa na adab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata maamrisho yake, ni kukatazika na makatazo yake. Kuwa na adab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuja katika maasi, kumbuka kuwa kuna Mwenyezi Mungu huyu wa kuona. Kwa hivyo uwe na haya pale, kama vile waogopa wanadamu wa kawaida tu wakuone, basi haya yako yatakikana iwe kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unajificha ficha fulani asinione, Mwenyezi Mungu huko ndani ya kichochoro wa kuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuona popote ulipo. Kwa hivyo takikana uwe na haya. Kuna yule bwana mmoja amekuja kwa shekhe akamwambia, shekhe, mimi nimeasi maasi mingi sana, kweli Mwenyezi Mungu aweza kunisamehe? Shekhe akamwambia naam, aweza kukusamehe, lakini mimi nimeua, aweza kukusamehe, nimezini, aweza kukusamehe, hakuna dhambi mimi niloliacha, nimeyafanya yote, aweza kukusamehe namna utakapokuwa. La taqnatu min rahmatillah, namna utakapokuwa umefanya madhambi ukirudi kwake wakusamehe. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Mwangalie Mwenyezi Mungu azungumza na nani? Azungumza na watu wa maasi, lakini anawapa jina gani? Ibadi, waja wangu. Namna mtakapokuwa na maasi bado nyinyi ni nani? Ni waja wangu. Mumefanya israfu katika nafsi zenu, lakini rudini kwangu mimi nitawapokea. La taqnatu min rahmatillah. Sheikh amwambia namna unavyofanya ama jambo lolote ulilofanya utapata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bora ulete tauba ya kisawasawa. Yule bwana akafurahi, sema alhamdulillah, akaondoka. Akiondoka kidogo akageuka akarudi. Akamuuliza shekhe, shekhe, nataka kukuuliza, nilipokuwa mimi nafanya maasi Mwenyezi Mungu alikuwa akiniona? Yale maasi niliyokuwa nikiyafanya ule wakati nayafanya, Mwenyezi Mungu alikuwa akiniona? Shekhe akamwambia naam, alikuwa akikuona. Yule bwana alipiga sauti kubwa pale pale akafariki. Alitokwa na uyowe, haya kubwa ilimpata. Mimi yote nilikuwa nikiyafanya Mwenyezi Mungu alikuwa akiniona. Akatokwa na sauti kubwa pale pale akaanguka akafariki bwana kama yule. Sasa akhi muslim, unapokuja kufanya maasi, tanguliza haya kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua Mwenyezi Mungu anakuona kwa kila unalolifanya, na laandikwa katika kitabu, na utakuja kupewa siku ya Kiyama ukisome mwenyewe. Utaambiwa siku fulani, sehemu fulani ulifanya jambo fulani, wakumbuka. Kwa hivyo al-adabu ma'a Allahi kwanza ni kuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwonea haya jambo amelikataza hakuna kulifanya, kumwonea haya jambo ameliamrisha Mtu ufanye haraka kwenda kulifanya jambo kama hilo, upate kufanya imtithal ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-adabu ma Allah ni kuwa na muraqaba, ni kujifanyia hisabu nafsi yako kwa kila jambo, kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufuatilia kwa kila lahdha. As-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, baadhi yao walikuwa wakisema, sisi twakaa mpaka jioni, ikifika wakati wa kulala huwa tunahesabu maneno tulioyazungumza ni mangapi. Twahesabu maneno ambayo tumeyazungumza ni mangapi, basi yanahesabika kwa vidole. Hebu tujiulize sisi sahihi, maneno tunayozungumza kwa siku ni mangapi? Tukakaa na kalkuleta hatuwezi kuhesabu. Kwa sababu gani? Kulikuwa na muraqaba, walikuwa wakimraqib Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kila neno ninalolitoa nafanyiwa hisabu, ikiwa ni jema malaika wa kulia ataandika, ikiwa ni ovu malaika wa kushoto ataandika. Kulikuwa na muraqaba. Na kuna baadhi ya maneno mtu lau yalitamka yuateremshwa daraja 70 ama miaka 70 katika nari jahannama, jahannama waliyadhu billah. Baadhi ya maneno ni mazito, baadhi ya maneno ni mazito. Sasa wanafanya hisabu yao, lakini siku hizi mtu hana cha hisabu, nimezungumza maneno mangapi, wala kujizuia natamka maneno gani. Sayyiduna Abu Bakr yasemekana akiweka jiwe chini ya ulimi ili akitaka kuja kuzungumza kwanza limgutuke, limpe tanabu lile jiwe, wataka kuzungumzia nini? Alafu afanye mahesabu, ikiwa ni jambo jema atoa jiwe azungumza, ikiwa ni ovu ajizuia, kwa sababu kuzungumza huku tunakokuona ni shahwa. Shahwa sio kula peke yake na mambo mengine, la, kuzungumza pia ni shahwa. Kuna watu wapende ile kuzungumza, sengine hakuna lolote la kuzungumziwa, lakini yeye ataka azungumze tu, kukaa kimya hawezi. Taibi, ikiwa una shahwa ya kupeleka mdomo, fanya dhikri, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa husikii raha mpaka mdomo utaharak, mtaje Mungu badili ya kutotoa maneno kila wakati. Wengine hufika daraja mbovu wakawa wanatukana mpaka wanazuoni. Ndipo pale sasa mtu anaona amefika, anajua, anakuja sasa anazungumzia wanazuoni, anawatukana, anawasema kwa ubaya. Kwa nini? Kwa sababu anasoma Safinatun Najah, aona tayari shafika mimi nasoma kitabu Safinatun Najah nakimaliza mimi, ama nimefika Muqaddima al-Hadramia nimemaliza. Sasa ukija ukisoma majumuu ya Imam Nawawi utakuwa namna gani? Wanakosa adab na ulama na wanazuoni wanatuambia, Ibn Abi Jamra asema luhumul ulamai masmuma wa adatullahi fi muntaqisi aqdarihim ma'luma. Luhumul ulamai masmuma, nyama za wanazuoni zina sumu. Nyama za wanazuoni zina sumu, ukienda ukizila zitakumaliza. Ndo tunaona baadhi ya wale waliozungumzia wanazuoni kwa uovu walifariki kwa kensa ya ulimi. Kwa nini kensa ya ulimi? Kwa sababu ulimi haukumbakisha mwanachuoni isipokuwa amemsema kwa uovu. Hakuna yoyote katika mawali wa Mwenyezi Mungu isipokuwa amesema kwa uovu. Ndipo pale inatupelekea sasa mtu anakuwa na ujubi, anajiona hakuna isipokuwa kama mimi nimefika. Kwa sababu ya ilmu chache aliyokuwa nayo, amekosa adab, anajiona tayari yeye anaruka mbinguni huko, tayari amefika. Tatizo kubwa hili. Ndipo pale tunaambiwa lineno ilmu lina marhala tatu: ilm na ain na kuna lam na kuna mim. Marhala tatu hizi. Marhala ya kwanza ni marhala ya ain. Marhala ya ain ni ipi? Ain maana yake ni atshan. Yani mwanafunzi anapokuwa mwanzo anakuwa na kiu sana, kila analolisikia ataka kulinywa, kila akipata faida kwa huyu kwa huyu kwa huyu anayachukua mazima mazima, anakuwa atshan mwanafunzi mwanzo. Akitoka katika marhala ya ain aenda kwa marhala ya lam. Marhala ya lam ndio marhala mbovu katika marhala zote tatu, marhala ya lawam. Anakuwa ni mtu alawama sana, kila kitu ataka kushindana. Bwana wewe hujui mimi nasoma.
Bana, hivyo si sawa. Usawa ni vile anavyoona yeye peke yake. Hili si sawa, sawa ni hivi. Huyo ankosea. Unaweza kumwambia Imam Shafi amesema hivi, Al-Imam Al-A'zam Abu Hanifa amesema hivi. Abana, Abu Hanifa nani aweza kukosea? Abu Hanifa aweza kukosea, wewe huwezi kukosea. Imam Abu Hanifa aweza kukosea, Imam Shafi aweza kukosea, sio maasum, lakini wewe huwezi kukosea, wewe ndo maasum. Bana, wajua lazima tufuate hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kufuata maneno ya wanazuoni. Kwa hiyo tutafuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sote tufuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi misingi yetu ni kitabu wa sunna, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitabu na sunna tupate kwa mafuhumu ya nani? Hapa ndipo tunapokhtalifiana. Wanazuoni wote wamefuata kitabu na sunna. Sasa unapokuja kuniambia tumfuate Mtume moja kwa moja ama tumfuate Shafi, tumfuate yupi katika hao? Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini kwa mafuhumu ya wanazuoni wale, sio kwa mafuhumu zetu. Mimi nikisema nitachukua hadithi moja kwa moja na namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakuwa namfuata Mtume kwa mafuhumu yangu mimi, na mafuhumu yangu mimi haiwezi kuwa sawa na mafuhumu ya wale wanazuoni wakubwa. Mafuhumu yangu haiwezi kuwa sawa na mafuhumu ya Abu Hanifa, mafuhumu yangu haiwezi kuwa sawa na mafuhumu ya Imam Malik, wala mafuhumu ya Imam Shafi, wala mafuhumu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Kwa hivyo tunarudi pale pale, tunachukua hadithi za Bwana Mtume kwa kupitia nani? Kwa kupitia wanazuoni, fahamu ya salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Anakuja katika marhala ya pili katika lam, anakuwa ni lawama. Huyu ni malawama tu siku zote. Akitoka katika marhala ya lawama, anaingia katika marhala ya mwisho ya mim, nayo ni marhala ya mutamakin, aliyotulia. Akishatulia sasa katika elimu, huwezi kumwona anazogo. Ukimwona mtu anazogo, fujo sana, kazi kama ni kuwasema wenzake, ni kuwakosoa wenzake, ujue huyo yuko katika marhala ya pili ya lamu, bado hajafika katika marhala ya mim. Mutamakin, hata ukikosea hawezi kukutolea fujo wala kupigia kelele. Atakuita polepole, akwambie mwanangu, njoo bana nikueleze hapa masala haya ya kielimu, wanazuoni wameeleza hivi na usawa ni hivi kwa dalili fulani, polepole. Kwa sababu gani? Amefika daraja ya mutamakin, ametulia, wala hana fujo na watu. Kwa hivyo al-adabu maa al-ulama nayo yatakikana, adabu kwa wanazuoni, hakuna kuwasema kwa ubaya, hakuna kuwatolea kelele, kuwapigia kelele, wala kuwachafua. Ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize jambo lolote mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu akishasema hakuna mwingine kuja kusema lake. Mtume akishasema hakuna mwingine kuja kusema lake. Linalopita ni la Mwenyezi Mungu na la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na tunaambiwa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, ni amri yake ifuatwe, ni atiiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usipatikane maasiya. Lakini sasa useme mimi ni mu'min, nampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nina imani, lakini unakuja kukhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una imani gani? Una mahaba gani kwa Mola wako? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema la tuqaddimu, msitangulize jambo, wewe unatanguliza. Si unakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi alafu unasema unakuwa na imani? Sifa iliyotajwa hapa nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wanazungumziwa walioamini. Kwa hivyo ina maana ukitanguliza jambo lolote kinyume na aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa hii huna. Kwa hivyo ili uwe na sifa ya imani ni utangulize maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa mgonjwa, alimwambia Sayyidatuna Aisha, Ama aliwahutubia wake zake akawaambia, muru Aba Bakrin an yusalli binnas, muamrisheni Abu Bakr awasalishe watu, muamrisheni Abu Bakr awasalishe watu. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akatoka akamfuata Sayyidatuna Hafsa akamwambia, nenda kazungumze na Mtume sallallahu alayhi wasallam, umwambie Sayyiduna Abu Bakr ni mtu roho yake nyepesi sana, hawezi akijua Mtume ni mgonjwa na yeye ndo aenda kuswalisha atakuwa analia, hawezi kustahimili. Sayyiduna Umar ndo anaweza, mwambie amwamrishe Sayyiduna Umar ndo aswalishe watu. Sayyidatuna Hafsa anatoka anakwenda mpaka kwa Sayyiduna Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, amwambia ya Rasulullah, muache Sayyiduna Umar ndo aswalishe, Sayyidina Abubakar hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaangalia, awambia nyinyi mambo yenu ni yale yale kama wale marafiki zake Sayyiduna Yusuf alaihi salam. Mambo yenu wanawake ni yale yale, inna kaidakunna adhim. Mimi nimetoa amri ifuatwe. Mumekuwa kama wale waliojikata mkono kule kwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam, ka ashabi Yusufa, inna kunna ka ashabi Yusufa, nyinyi ni kama wale ashabi Yusufa, mwenda na atifa yenu. Wajua akili ya mwanamke ama akili ya mwanamke yaenda zaidi na atifa, tofauti ya mwanamume, na ndo tukaambiwa imekwenda nyogo kidogo, imebonyea ama imepeta, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wanawake wameumbwa nini? Min dhil'in a'waj, wameumbwa na mbavu ambayo kwamba imepeta. Wale watu wa magharibi kule Europe na wapi hushika sana hii hadithi, wakasema bana, Uislamu umemdhulumu sana mwanamke, umemdharau sana mwanamke, ameumbwa na mbavu bana. Tena haitoshi mbavu yenyewe imepeta. Tayib, kwani kuna aibu kuumbwa na mbavu? Sisi tumeumbwa na nini wanaume? Sisi tumeumbwa na udongo. Sasa mbavu na udongo gani bora zaidi? Si mbavu. Wanasema Uislamu bana umemdharau sana mwanamke, ameumbwa na mbavu. Mbavu ni sharaf, hakuna aibu yoyote kuumbwa na mbavu. Tayib, hakuna aibu, lakini mpeta bana, si ni aibu hiyo kupeta? Mbona hapo nyoka? Ambao hamjafahamu nyinyi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine kule kupeta inakuwa ni hikma ya mambo kwenda sawa, sio siku zote kupeta kunakuwa ni sifa mbovu. Hapa hapa kwenye mbavu panapozungumziwa hii mbavu kupeta, lau si kupeta kwake ingehifadhi kweli yaliyomo ndani, maini yale, mafirigisi, sijui manini, yote yaliyomo ndani ingehifadhi. Lau paja hujumu kwa kupitia nyuma, ingekuwa imenyoka ile mbavu. Kukija hujumu kutoka nyuma, ushavurugwa vurugwa matumbo. Lakini kule kupeta kwake kukawa ndo sababu ya kuhifadhi vilivyomo ndani. Kwa hivyo sio siku zote kupeta ni aibu, wakati mwingine inakuwa nini, ndio daraja ya kamali. Kwa hivyo mwanamke kupeta kwake ni katika akili, ndio maana Mtume akasema wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'la, sehemu iliyopeta zaidi ni kule juu. Sasa juu ya mwanamke ni wapi? Ni akili, kichwa, sio? Mwanamke juu yake ni wapi? Ni kichwa. Kichwa kinakusanya nini? Akili. Akili ya mwanamke yatanguliza atifa, tofauti na akili ya mwanamume yatanguliza hazma, itaki machezo. Yani lau mwanamke ataona mwizi anapigwa hapa, utasikia mayowe, msameheni jamani, hatoiba tena, mwateni. Mwanamume hataki mchezo, anatandika, tutamwacha kesho atakuja kuiba tena. Sasa mwanamke anatanguliza nini? Anatanguliza atifa, anatanguliza huruma, na ndio maana akaambiwa akili yake imepeta, sio aibu. Na ndivyo anavyotakikana mwanamke. Leo mwanamke atakuwa na hazmi kama mwanamume, kutasikizana kwenye nyumbani, Mafahari wawili wakaa kweli kwenye zizi moja? Haiwezekani. Kwa hivyo lazima mmoja awe na hazmu na mwingine awe na atifa.
La tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasulihi. Wanatoka wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwambia ya Rasulullah, mwache atangulie Umar, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Mtume asema hebu tulieni nyinyi marafiki zake Yusuf, atangulie Abu Bakr, nimeshasema la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli. Mtume akishasema lifatwe lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishasema la kufatwa ni la nani? Ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tufate yao? Kwa sababu wao wanaona kwa nuru ya basira, sisi tunaona kwa nuru ya basar, na kuna tofauti kubwa kuona kwa jicho na kuona kwa moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaona kwa basira, kwa moyo, ajua akiba yake, mwisho wake hayo mambo kutakuja kutokea nini. Pengine sisi twadhani kuwa usawa ni hivi. Kwa nini? Kwa sababu tunaona hapa chini yetu, hatuoni mbele. Usawa ni hivi, kutokea hivi. Yule bwana amemchora Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukatwa katwa tu amalizwe. Amemchora Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje hivi yuachwa achwa? Kwa nini litokee kama hili? Lazima tukataze litokee. Hatujui hikma, lakini angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwacha yule achore, iwe ni sababu ya watu kuingia 10,000 kila mwezi katika Uislamu. Watu wanakuja wanaona, huyu aliochorwa nani? Kumbe kuna mtu aitwa Muhammad, sira yake ni ipi? Watu wanakwenda kununua vitabu vya sera, si Waislamu, wanakwenda kununua tafsiri za Qur'ani, wataka kumjua huyu Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu sampuli gani? Wanakwenda ndo wanamjua ni mtu sampuli gani, wanasilimu. Sasa angalia sisi nadhari yetu ilikuwa wapi na nadhari ya Mwenyezi Mungu ilikuwa wapi? Ndipo pale Mwenyezi Mungu atuambia, lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, lau mtume yuwatii nyinyi katika mambo mingi, la'anittum, mungepata shida, mungepata mashaka, mungepata madhambi. Mnajua maana hii aya? Yani lau yuti'ukum fi kathirin mimma taqtani'una bihi, katika yale ambayo kwamba mnakinaika nayo. Unaona hili jambo usawa ni hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, lakini kwa usawa ni hivi. Unaona usawa ni kinyume na alivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau ingekuwa mtume anawaunga mkono kwa yale mnayoyaona, mkaenda vile mnavyotaka, laanitu, mungepata shida sana, mungepata shida sana. Kwa hivyo pengine wakati mwingine jambo likawa lina mihna hapa mwanzo, lakini huko mbele likawa lina minha, linafunguka jambo lenyewe. Ndio yule Ibn Ataillahi Sakandari yasema, man kanat bidayatuhu muhriqa kanat nihayatuhu mushriqa. Bidaya ya mtu mwanzo wake ikiwa ni yenye tabu, huko mwisho inakuwa ni nzuri. Mtu akipata tabu mwanzo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteswa na kuadhibiwa pale Makka mpaka kufukuzwa katika mji wake, mwisho ilifikia wapi? Alienda Madina akapata daula yake. Sisi kwa nadhari yetu, lau ni sisi watu wa sasa ambao tunataka kupeleka mambo kwa shida tu, sijui twala nyama ngamia kwa wingi siku hizi. Leo ni sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotolewa Makka, tungesema hatutoki, tufe hapa, lakini hatutoki. Tungesema hivyo, tutadhulumiwa vipi? Hapa ni kwetu, tuna majumba yetu, tuna watu wetu, tutolewe kwa nini? Hatutoki. Fikra ingekuwa hivyo yetu, lakini angalia fikra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia nadhari ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa mbali. Anamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anakwenda wapi? Anakwenda Madina. Inakuwa ni sababu ya kuanzisha daula ya Kiislamu na Uislamu kupanuka na kufanya ibada zao kwa raha. Angalia nadhara ilipokuwa mbali. Kwa hivyo nadhara zinatofautiana. Ikiwa sisi wanadamu kati yetu sisi kwa sisi tutatofautiana, itakuwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Haya macho tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako daraja tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kuona hapa, mwingine akaona pale, mwingine akaona kule barabara mbili, mwingine akaona paka kule Ikra na zaidi. Kama yule bwana mmoja asema, subhana man qasama alhududha fala itaba wala malama a'ma wa a'sha wa dhu basarin wa zarqahu al-yamama. Asema subhana, ametakasika man qasama alhududha, yule ambaye kwamba amegawanya hudud, hadhi, fala itaba wala malama, hakuna tena kulalamika, mbona mimi napewa mimi sikupewa. Mwenyezi Mungu aliotakasika yeye ndo amegawanya.
A'ma, wengine ni vipofu hawakupewa nuru ya macho. Wa a'sha, na wengine waona mchana hawaoni usiku. Wa dhu basari, wengine wana macho ya sawasawa waona mchana na usiku kawaida. Kuna na daraja ya juu zaidi, wa Zarqaul Yamama. Huyu Zarqaul Yamama ni nani? Zarqaul Yamama, watu wa sera wanataja kisa chake, wanasema huyu mwanamke, watu wa tarikhi wanataja katika vitabu vyao, wasema Zarqaul Yamama ni mwanamke alikuwa akiona umbali wa siku tatu, umbali wa siku tatu mwanamke huyu, na kabila lake lilikuwa lina vita na kabila lingine, basi kabila lile walikuwa wakimtumia huyu mwanamke ili awe ni jicho lao kuona kama kuna watu wanakuja kuwahujumu, kuwavamia. Akawa Zarqaul Yamama yuwawekwa juu ya jabali, ambiwa angalia pande zote kama wale jamaa wanakuja kutuvamia. Zarqaul Yamama awaona kwa mbali, awaambia baada ya siku mbili waje hao wafika hapa. Ana jicho la kuona siku tatu, mpaka imefika daraja wale maadui walipojua kuwa Zarqaul Yamama ndio sababu ya sisi kugunduliwa kila siku, wakaamua wafanye hila, wakasema sisi tujivalishe nini? Manyasi, tuvae manyasi hivi na vitaga vitaga vya miti, alafu twende polepole. Sasa kila Zarqaul Yamama akiwekwa juu ya jabali, akimwangalia asema jamaa, mimi naona miti, kuna watu waja, mimi naona miti. Jamaa wakasema Zarqaul Yamama ashapishwa tena, akili yake haifanyi tena, wakamweka kando, kumbe miti yaja kweli. Jamaa wakaja wakawavamia wakawapiga. Almuhimu, Zarqaul Yamama alikuwa anaona umbali wa siku ngapi? Siku tatu. Sasa sisi wanadamu wa kawaida tunatofautiana hivi. Je, tunapokuja kwa nadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndipo pale alikuwa akiwaambia masahaba zake, atarauna qiblati hauna inni arakum min warai dhahri kama arakum baina yadai, muona kibla changu kiko upande huu mbele yangu, mimi nawaona nyuma yangu, nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Hadithi imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Kwa hivyo jicho lake si la kawaida, na basira yake, jicho la moyo lake pia si la kawaida. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, mungepata shida lao angekuwa yuwatii katika mingi. Kwa hivyo analolisema yeye ndilo la kutangulizwa, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli, baina yaday llahi wa rasuli. Hapa ametajwa Mwenyezi Mungu, akatajwa baada yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kuna darsa kubwa tunaipata hapa, na hapa tunaondoa shubha kubwa iliyoingia katika jamii yetu. Siku hizi ukiweka Allah kama umeandika ama umebandika ni karatasi Allah na Muhammad, unaambiwa ni ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu umemweka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu amweka mtume wake ubavuni mwake katika Al-Qur'an Al-Karim, la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli. Sasa hapa tufute jina la mtume, ama tukifika kwa baina yaday Llahi tusimame, wa rasulihi ianze mstari wa pili, tuziachanishe. Mwenyezi Mungu aziweka pamoja, wewe waje kutuambia kuweka pamoja ni ushirikina. Kwa hivyo msahafu unjaa ushirikina huu basi. Maanake Mwenyezi Mungu atuambia nini? Atiu Allah wa rasula la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli istajibu lillahi wa rasulihi, na mifano mingine mingi. Mwenyezi Mungu anamweka mtume wake na yeye, unakuja unatuambia ni shirki. Twenda wapi jamaa? Na siku zote wanazuoni wanasema kukipatikana alama 99 za shubha kwa mtu kuwa yeye si Muislamu, lakini ikapatikana alama moja tu ama dalili moja tu ya kuonesha ni Muislamu, basi haifai kumtoa katika Uislamu, hata zikapatikana shubha 99. Leo sisi wacha 99, moja, na yenyewe hiyo moja si shubha, ni shubha kwa kichwa chake huyo mtu, kwa sababu si shubha kumweka Mungu na mtume, shubha si shubha, ni shubha kwa fikra yake mtu mwenyewe. Anakuja anamtoa mtu katika Uislamu, tena sio kafiri tu, ni mushrik moja kwa moja, mshirikina huyu.
Kwa nini anamweka Mwenyezi Mungu na mtume wake? Ni Mwenyezi Mungu ndo alomweka bana. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fi al-khams al-mu'adhdhin ashhadu. Sayyiduna Hassan ibn Thabit asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aloliweka jina la mtume wake pamoja na jina lake. Wapi? Katika adhan, kuadhiniwa mara tano kila siku tunasikia ashhadu an la ilaha illa Allah, baada yake nini? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sasa tupunguze hiyo katika adhan, tupunguze ushirikina. Afkari zingine ni za kustaajabisha. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka jina lake hapa, akaweka baada yake nani? Rasulihi, mtume wake sallallahu alaihi wasallama, na hakutumia neno nabii, akatumia neno rasul, kwa sababu rasul daraja yake ni kubwa zaidi kuliko nabii. Ataka kutuonesha hapa tuzungumzia adabu, hapa tuzungumzia fadhila, anayezungumziwa ni mkubwa, kwa hivyo adabu iwe ni kubwa kwake yeye. Wattaqullah. Baada ya kutufundisha adabu, atuambie basi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukosefu wa adabu sio takwa. Ukosefu wa adabu sio min taqwa Allah, ni kinyume na ucha Mungu. Ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimkosee adabu Mwenyezi Mungu wala msimkosee adabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Asema wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Hakika Mwenyezi Mungu, tena Mwenyezi Mungu analeta inna. Inna hii kwa wanalugha wanajua wenyewe, inajulisha maana ya tawkid. Wattaqullaha inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu sami'u, ni mwenye kusikia. Ni mwenye kusikia kitu gani? Ukosefu wa adabu wako unapozungumza. Sami'un liaqwalikum, alimun, ni mwenye kujua. Mwenye kujua mambo gani? Af'alakum, matendo yenu. Kwa hivyo, kwa sababu ukosefu wa adabu ima ni kwa maneno na ima ni kwa vitendo. Kwa hivyo jueni, inna Allaha sami'u. Ukiamua kukosa adabu upande wa kuzungumza, Mwenyezi Mungu yuasikia, atajua kama umekosa adabu na utakwenda kupata adhabu mbele. Alimun, anajua ukafanya ukosefu wa adabu wa vitendo, atajua vile vile utakwenda kuhesabiwa huko mbele. Kwa hivyo hakuna kutanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake chochote chochote. Hapa pamewekwa wazi. Wale wanazuoni wa balagha wanasema hadhful ma'muli yu'dhinu bil umumi au inzalu al mutaaddi manzilata lazimi yu'dhinu bil umum. Nini maana ya maneno? Fi'li ikiwa ni mutaaddi, ikiwa fi'li yahitajia maf'uli. Kuna baadhi ya fi'li hazihitaji maf'uli, lakini kuna baadhi ya fi'li zahitajia maf'uli. Fi'li ikiwa yahitajia maf'uli alafu maf'uli ikaondolewa, basi maana yake kusudiwa kila kitu. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa. Tuchukue mfano, alladhi khalaqa, ambaye kwamba ameumba, fasawa. Khalaqa katika lugha ya Kiarabu ni fi'li mutaaddi, yatajia mafuuli, yani lazima useme ameumba kama ni mbingu, ameumba ardhi, ameumba mwanadamu. Haitoshi kusema ameumba, wahitaji nini? Kupatikana kilichoumbwa kitajwe. Inapofikia kuondolewa yule mafuuli, maana yake yajulisha kila kitu, yani alladhi khalaqa kulla shay. Kwa hivyo na hapa ni hivyo hivyo, la tuqaddimu, hakujatajwa msitangulie kwa maneno wala kwa vitendo wala kwa kadhaa. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, hakukuwekwa mafuuli, kusudio nini? Kwa mambo yote hakuna kumtangulia Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Adabu kama hii kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallama haipatikani bila ya mahaba. Lazima mtu moyo wake ushibe mahaba ya Mungu na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahaba ya Mungu ni yapi? Mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yapi? Daraja za mahaba ni zipi? Hii itakuwa ni maudhui yetu insha Allah kesho, Mungu akipenda, tukiendelea na maudhui na suratu Al-Hujurat.
Katika kueleza aya za kwanza zinazozungumzia al-adabu ma'a Allah wal adabu ma'a rasulihi sallallahu alayhi wasallama. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma ishfihim min almarda waj'alna kama tarda. Allahumma najjih at-tullab wa alhimhum al-hikmata was-sawab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.